الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni tarehe 24 ya mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na kitabu hiki Ma'arijul Qabul, Sharh Sulam al-Wusul ila Ilm al-Usul fi Tauhid. Tulisoma wiki iliyopita mwanzo kabisa wa kitabu hiki aliposema An-Nadhim: abda'u bismillahi musta'inan radhin bihi mudabbiran mu'ina. Leo anasema almuallif wan-nadhim: walhamdulillahi kama hadana ila sabili alhaqqi wajtabana. Walhamdulillahi kama hadana, sifa njema ni za Allah kama alivyotuongoza ila sabili alhaqi, alivyotuongoza kwenye njia ya haki, wajtabana, na akatukhitari akatuteua sisi. Yaqulu rahimahullah, ay wa uthni bihamdihi, walhamdulillah ay wa uthni bihamdihi fa aqul alhamdulillah, namsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kusema alhamdulillah, kama athna bihi ala nafsihi fi kitabi, kama alivyoisifia nafsi yake katika kitabu chake. Faqal alhamdulillahi rabbil alamin. Wa amara bidhalika ibadahu, akaamrisha hilo waja wake. Faqala ta'ala mukhatiban linabiyihi khitaban yadkhulu fihi jami'u ummati, Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha waja wake na akasema hali ya kumwambia mtume wake maneno ambayo wanaingia umma wake wote. Faqala lahu qul alhamdulillah, Suratu Namli aya ya 59. Falahu alhamdu kalladhi yaqul, Allah ni zake yeye sifa njema, kalladhi yaqul wa khairan mimma naqul, na ni kheri kwa haya tunayoyasema. Subhanahu la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsi, kutakasika ni kwake azza wa jalla na kila aibu na kila upungufu. La nuhsi thanaan alayhi, hatuwezi tukadhibiti sifa zake. Huwa kama athna ala nafsi, kama alivyoisifia nafsi yake. Falahu alhamdu ala asma'ihi alhusna wa sifatihi alula, Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa njema kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Walahu alhamdu ala ni'amihi adh-dhahira wal batina, na zake yeye sifa njema kwa neema zake za dhahir na za ndani. Walahu alhamdu fil ula wal akhirah, na ni zake yeye sifa njema fil ula wal akhirah, hapa duniani na akhira. وعن الأسود بن سريع رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله ألا أنشدك محامدا حمدت بها ربي تبارك وتعالى؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أما إن ربك يحب الحمد. رواه أحمد والنسائي. Ukiwa na Al-Aswad ibn Sari' radhiyallahu anhu anasema nilimwambia Mtume, ya Rasulullah, ala anshuduka mahamida hamidtu biha rabbi tabaraka wa taala, yani naapa na kuapia kwa Allah sifa hizi ambazo namsifia Mola wangu tabaraka wa taala.
Namsifu Mola wangu sifa ambazo mimi namsifia Mola wangu tabaraka wa taala. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ama inna rabbaka yuhibbul hamda, fahamu kwamba Mola wako anapenda kusifiwa. Rawahu Ahmad wan-Nasai. Wa anil Hakam ibn Umair radhiyallahu anhu wa kanat lahu suhba, yofikiwa na Al-Hakam ibn Umair radhiyallahu anhu, na alikuwa ni sahabi huyu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha qulta alhamdulillah faqad shakarta Allah fazadak, ukisema alhamdulillah umemshukuru Allah na atakuzidishia neema zako. Idha qulta alhamdulillah faqad shakarta Allah fazadak, ukisema alhamdulillah umemshukuru Allah na atakuzidishia neema zake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Kwa mtu anaposema alhamdulillah ndio amemshukuru Allah, Allah anamzidishia neema zake kwa vile amemshukuru Allah. Rawahu Ibn Jarir. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Hadithi hii anasema hapa sio sahihi. Hii hadithi ya Al-Hakam ibn Umair sio sahihi, lakini maana yake ni sahihi. Maana yake ni sahihi kwa sababu yamethibitishwa na aya hii ya Allah, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ndio maana katika sunna mtu baada ya kula anasema alhamdulillah, baada ya kunywa alhamdulillah. Kila neema anayoipata mtu anasema alhamdulillah. Allah anamzidishia neema zake kila anapomshukuru mja wake kwa kusema alhamdulillah. Wa an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalu dhikri la ilaha illa Allah, bora ya dhikri ni kusema la ilaha illa Allah. Wa afdalu dua alhamdulillah, na bora ya dua ni kusema alhamdulillah. Afdalu dhikri la ilaha illa Allah wa afdalu duai alhamdulillah. Rawahu Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah wa qala at-Tirmidhi hasanun gharib. Hili jambo la kumtaja Allah ni rahisi tulisoma, lakini sio rahisi sisi wenyewe kuzoea kumtaja Allah, sio jambo rahisi. Yataka taufiki ya Allah azza wa jalla, kwamba mara kwa mara mtu anamtaja Allah, akinywa kinywaji anasema alhamdulillah, akitaka kunywa bismillah. Ni jambo rahisi kulisoma, lakini kwa ndimi zetu sisi ni zito sana. Mtu ukishamaliza kula wamsifu mke, do chakula kilikuwa kizuri sana leo. Hakuna alhamdulillah, chakula leo, leo umenipikia leo. Kwa hiyo yataka tujizoeshe ndimi zetu. Tujizoeshe ndimi zetu baada ya kula tu alhamdulillah. Lakini yataka taufiki ya Allah sana tena. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma an'ama Allahu ala 'abdi ni'mah faqala alhamdulillah illa kana alladhi a'ta, yani min hidayatihi lilhamdi afdala mimma akhadha. Ma an'ama Allahu ala 'abdi ni'ma, Allah hajamneemesha mja wake neema yoyote. Faqala alhamdulillah, akasema mja wake huyo alhamdulillah, illa kana alladhi a'ta, isipokuwa huwa kile alichompa, yani min hidayatihi lilhamdi, kumuongoza kwake mpaka kumsifu Allah, afdala mimma akhadha, hiki ni bora zaidi kuliko alichokichukua. Ma an'ama Allahu ala abdi ni'ma faqala alhamdulillah Illa kana alladhi a'ta, yani min hidayatihi lilhamdi afdala mimma akhadha. Allah hajamneemesha mja wake neema yoyote akasema mja wake huyu alhamdulillah, isipokuwa huwa kile alichokitoa Allah alichokitoa ambacho ni kumuongoza mpaka mja wake kusema alhamdulillah ni bora zaidi kuliko alichokichukua huyu mja wake. Kwa hiyo ile Allah kumneemesha mja wake na kumpa taufiki mja wake na kumpa hidaya akamsifu Allah, hilo ni kubwa zaidi kwa mtu, ni kubwa zaidi hilo kwa mtu kuliko hiyo neema aliyopewa. Baada ya kusema alhamdulillah, hili ni kubwa zaidi alilowafikishwa kusema alhamdulillah. Walilqurtubi anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala law anna ad-dunya bihadhafiriha fi yadi rajulin thumma qala alhamdulillah lakana alhamdulillahi afdala min dhalik. Leo ingekuwa dunia yote na vilivyo ndani yake viko katika mkono wa mtu mmoja, amevimiliki yeye, kisha akasema alhamdulillah, lakana alhamdulillahi afdala min dhalik, ingekuwa alhamdulillah ni bora zaidi kuliko hiyo dunia na vilivyo ndani yake. Tumeelewa? Yani ili kumshukuru Allah kwa neema zake ni bora kuliko hivi vitu ulivyo navyo katika neema, nafsi ile ya kumhimidi Allah na kumshukuru. Qala al-Qurtubi wa ghayruhu ay lakana ilhamuhu alhamda lillahi akthara ni'matan alayhi min ni'ami dunya. Maana ya hadithi hii ni kwamba ingekuwa ile ilhami yake, kupewa ilhamu akamhimidi Allah na kumshukuru, hii ni neema nyingi zaidi kuliko hizo neema za dunia na vilivyo ndani yake. Ay lakana ilhamuhu alhamda lillah akthara ni'matan alayhi min ni'ami dunya. Qala lianna thawaba alhamdi la yafna, kwa sababu thawabu za kumhimidi Allah na kumshukuru hazimaliziki. Wa naima dunya la yabqa, na neema za duniani hazibakii, lakini thawabu za himdi la yafna, hazimaliziki, zinabakia. Na ndio maana lakana ilhamu alhamdulillah akthara ni'matan alayhi min ni'ami dunya lianna thawaba alhamdi la yafna wa naima dunya la yabqa, sababu thawabu za hamdi, kumshukuru Allah na kumhimidi, hazimaliziki, na starehe za duniani la yabqa, hazibaki, yani zinamalizika. Qala Allahu ta'ala almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mali, watoto ni mapambo tu ya maisha ya duniani. Walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Albaqiyatu salihat, hizi adhkar ikiwemo alhimdi, alhamdu, hiyo kumsifu Allah na kumshukuru ni katika albaqiyati salihat, ni bora kwa Mola wako kwa thawabu, wa khairun amala, na ni bora kwa matarajio yake. Kwa hiyo alhimdi, kumhimidi Allah na kumshukuru Allah ni sababu ya kuzidishiwa neema, pia ni sababu ya kuhifadhiwa neema zilizopo, neema alizonazo mtu, sababu ya kulindwa na kuhifadhiwa neema zake ni himdi, kumhimidi Allah na kumshukuru Allah kwa neema zake alizokupa ni sababu ya kubakia neema hizo, pia ni sababu ya kuletwa neema nyingine ambazo hazijakuja. La in shakartum la azidannakum. Waqala Ali radhiyallahu anhu, alhamdulillah kalimatan ahabbaha Allahu ta'ala linafsi wa radiyaha linafsi wa ahabba an tuqala. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alhamdulillah ni kalima analolipenda Allah azza wa jalla kwa nafsi yake, waradhiaha li nafsihi, ameliridhia kwa ajili ya nafsi yake, wa ahabba an tuqal, na akalipenda lisemwe kalima hilo la alhamdulillah. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, alhamdulillah kalimatu shukri, alhamdulillah ni kalima la kumshukuru Allah. Alhamdulillah kalimatu shukri. Wa idha qala al-abdu alhamdulillah qala shakarani abdi. Mtu anaposema alhamdulillah, Allah husema mja wangu amenishukuru. Idha qala al-abdu alhamdulillah qala shakarani abdi, mja wangu anaposema alhamdulillah, Allah husema amenishukuru mja wangu. Waqala radiyallahu anhu alhamdulillah kalimatu kulli shakir, alhamdulillah ni kalima, ni maneno ya kila mwenye kumshukuru Allah, anasema alhamdulillah. Sijui tangu tulipoamka kuna mmoja katika sisi alisema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana. Sijui katika sisi, sijui sisemi kwamba hatukusema, lakini nasema sijui katika sisi kuna aliyesema hivyo akamhimidi Allah kwa kutuamsha salama. Subhanallah, ndimi zetu zimekuwa ngumu jamani. Ndimi zetu ngumu sana kumshukuru Allah pamoja na neema zote hizi anazotupa, lakini bado ndimi zetu na nyoyo zetu ni ngumu. Nataka tuzisafishe mara kwa mara. Hiyo alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana, pia hatuwezi kusema hata sekunde moja haifiki tushamaliza dhikri hii na thawabu juu, lakini ndio ni uzito sana. Waqala radiyallahu anhu alhamdulillah huwa shukru lillah, alhamdulillah ndiyo kumshukuru Allah. Huwa istikhdha'u lahu wal-iqraru lahu bini'matihi wa hidayatihi wa ibtidaihi wa ghairi dhalik. Hiyo alhamdulillah ndiyo kumshukuru Allah, ndiyo kumwelezea uhitaji, wastikhdha'u lahu, kumwelezea na kumbainishia uhitaji wetu na kujidhalilisha kwake, waliqraru lahu bini'matihi, na kumkiri Allah kwa neema zake anazotuneemesha, wa hidayatihi, na hidaya yake, wabtidaihi, na umwanzo wake, wa ghairi dhalik. Yote haya yanapatikana kwa alhamdulillah peke yake. Mambo yote haya ni kusema alhamdulillah yanathibitisha haya yote. Waqala Dhahhak alhamdulillah ridau rrahman, alhamdulillah ndiyo ridaa ya Allah, ile nguo yake ya juu. Alhamdulillah ridau rrahman. Waqala Ka'b al-Ahbar alhamdulillah thanau llah, alhamdulillah ni kumsifu Allah. Wa fi ma'na alhamdulillah wa fadliha atharun ghairu ma dhakarna la tuhsa, katika maana alhamdulillah na fadhila zake kuna athari nyingi. Wa fi maana alhamdulillah wa fadliha atharun ghairu ma dhakarna la tuhsa, kuna athari nyingi tusizozitaja ambazo hazidhibitiwi. Hizi ni baadhi tu, lakini kuna athari nyingi. Qala Sheikh rahimahullah, walamma kana min akbari ni'ami llahi alaina wa ajalli minanihi alwasilati ilaina hidayatuhu ilaina ila siratil mustaqim alladhi huwa dinul islam alladhi arsala bihi rusulahu wa anzala bihi kutubahu wa la yuqbalu min ahadin ghayruhu nasaba athanaa alayhi biha faqultu.
Faqultu kama hadana, asema Sheikh Hafidh Ibn Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala, walamma kana min akbari ni'ami llahi alaina, ilipokuwa katika neema kubwa za Allah alizotuneemesha, wa ajalli minanihi alwasilati ilaina, na kubwa ya neema zake zilizotufikia, hidayatuhu ila au hidayatahu ilaina ila sirati almustaqim, ni kutuongoza kwetu, kutuongoza kwake alivyotuongoza kwenye njia yake iliyonyooka ambayo ndiyo dini ya Uislamu. Hii ni katika kubwa ya neema zake alizotuneemesha, hidayatuhu iyana ila siratihi almustaqim, ni kutuongoza kwenye njia yake iliyonyooka, alladhi huwa dinul Islam, ambayo ndiyo dini ya Uislamu, alladhi arsala bihi rusulah, dini ambayo Allah ameitumilizia mitume wake, wa anzala bihi kutubahu, na akaiteremshia dini hii vitabu vyake, wala yuqbalu min ahadin ghairuhu, haikubali kwa yoyote dini nyingine isiyokuwa hii. Ilipokuwa hivyo, nasaba thanaa alayhi biha, ikanasib kumsifu Allah kwa neema hizo au kwa neema hiyo ya Uislam. Faqultu kama hadana, kama alivyotuongoza. Walhamdulillahi kama hadana ila sabili lhaqi wajtabana. Asema nikasema kama hadana, ai ala ma hadana irshadan wa dalalatan bikutubihi wa rusulihi wa tawfiqan wa tasdidan bimashiatihi wa qadarihi, kama alivyotuongoza irshadan wa dalalatan, na kwa kutufahamisha kwa vitabu vyake na mitume wake, wa tawfiqan, na kwa kuleta taufiki yake, wa tasdidan, na kutuweka sawa, kutuwekea usawa, tukafuata usawa, bimashiatihi wa qadarihi, kwa kutaka kwake na kadari yake, ila sabili lhaqi, kutuongoza kwetu kwenye njia ya haki, tukafuata haki, wa huwa dinu lislam, na haki yenyewe ni dini ya Uislam, wal iman, na iman, wajtabana lahu, na akatukhitari kwenye dini hiyo. Qala Sheikh rahimahullah, وبذلك قال تعالى ممتنا علينا وله الحمد والمنة واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Mkumbukeni kama alivyokuongozeni akakupeni hidayah kwenye Uislamu, mkumbukeni mumtaje. Wa in kuntum min qablihi la min adh-dhalin, hakika mlikuwa kabla yake ni katika wenye kupotea. Mkumbukeni kama hadakum, kama alivyokuongozeni kwenye haki na Uislamu na iman, mkumbukeni kwa kumtaja. Wa in kuntum min qablihi la min adh-dhalin. Wa qala ta'ala laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah amewaneemesha Waislamu, laqad manna Allahu 'ala almu'minin, Allah amewaneemesha Waislamu, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, wakati alipowapelekea mtume kutokana na nafsi zao, yatlu alaihim ayatihi, mtume anayewasomea aya zake Allah, wayuzakihim, na anayewatakasa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, mtume anayewafundisha Qur'ani na Sunna. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na walikuwa huko nyuma katika upotevu ulio wazi. Kwa hiyo neema ya Uislamu ni katika neema kubwa. Tuona makafiri wasivyo na akhlaq, wasivyojijua wakajitambua, hawajijui, wanakwenda tuputupu, Wanajikojolea tu, hakuna kujiosha wala nini, kama wanyama. Lakini Uislamu ni neema kubwa. Waqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihun wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa 'ala an-nas faaqimu as-salata wa atu az-zakah wa'tasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Qawluhu wajtabana, amechukua katika aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u, enyi mlioamini rukuuni, wasjudu na sujuduni, wa'budu rabbakum, muabuduni na mpwekesheni Mola wenu, waf'alu lkhaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri ili mpate kufaulu. Wajahidu fillahi haqqa jihadi, piganeni jihadi kwa ajili ya Allah uhakika wa jihadi yake. Huwa jitabakum, yeye amekukhitarini nyinyi. Hadha huwa الشيخ قال والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج, Allah hajajalieni kwenu katika dini hii uzito wowote. Millata abikum Ibrahim, milla ya baba yenu Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, yeye ndiye aliyekuiteni nyinyi Waislamu huko nyuma na hivi sasa. Liyakuna rasulu shahidan alaikum, ili awe mtume ni shahidi kwenu. Watakunu shuhada ala nnas, na muwe mashahidi juu ya watu. Faaqimu salata wa atu zakah, simamisheni sala na toeni zaka. Wa'tasimu billah, shikamaneni na Allah. Huwa maulakum, yeye ndiye mola wenu. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir, yeye ndiye bora wa mola mwenye kuwatawala na bora wenye kunusuru ni yeye Allah azza wa jalla. Thumma qala الشيخ رحمه الله ولما كان الحمد الخبري أبلغ من الإنشائي لدلالته على الثبوت والاستمرار قدمته عليه أولا ثم عطفت عليه الإنشائية جمعا بينهما. Ilipokuwa alhamdul khabari inazidisha zaidi sifa kuliko inshai, kwa sababu alhamdul khabari inafahamisha kuthubutu na kuendelea. Qaddamtuhu alayhi awalan, nimetanguliza hiyo alhamdul khabari mwanzo. Thumma ataftu alayhi alinshaiya, kisha nikafanya atfu juu yake kwa alhamdul inshai, jama'an bainahuma, hali ya kujumuisha baina alhamdul khabari walhamdul inshai. Walamma kana alhamdul khabari ablagha min alinshai lidalalatihi ala thubuti walistimrar, hiyo alhamdul khabari inafahamisha kuthubutu na kuendelea. Qaddamtuhu alayhi awalan, nikatanguliza hiyo alhamdul khabari kwanza. Thumma ataftu alayhi alinshaiya, kisha nikautufisha juu yake alkhabaru alinshai. Jamaan bainahuma, hali ya kujumuisha baina alhamdi alkhabari walhamdi alinshai. Alhamdu alkhabari niyo kusema alhamdulillah, walhamdulillahi kama hadana ila sabili alhaqi wajtabana. Walhamdulillah, hiyo ndio alhamdu alkhabari. Alinshai ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu wa min masawi amali astaghfiruhu, hiyo ndio alhamdu alinshai.
Ahmaduhu. Unaelewa? Kwa alianza kusema walhamdulillah alhamdulillah, kisha akafanya atfu ya ahmaduhu. Hii ndio al-khabaru al-inshai. Faqala rahimahullah ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu wa min masawi amali wa min masawi amali astaghfiruhu. Namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na namshukuru, na kwa maovu yangu, kwa maovu ya amali zangu, astaghfiruhu, na muomba msamaha. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu wa min masawi amali astaghfiruhu. Namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru, na kwa sababu na kutokana na mabaya ya amali zangu, astaghfiruhu, na muomba msamaha. Hadha aljamu baina alhamdi watasbih, kukusanya baina ya hamdi na tasbih. Ahmaduhu subhanahu, alhamdu inathibitisha ukamilifu wa sifa zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tasbih ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kila aibu na kila upungufu. Hadha aljamu baina alhamdi watasbih. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu wa min masawi amali astaghfiruh. Ahmaduhu ay unshi'u lahu hamdan akhara mutajaddidan ala tawali ni'amihi wa tawaturi fadlihi, naanza kumsifu sifa nyingine mutajaddidan, kwa upya tena, ala tawali ni'amihi, kwa sababu ya kufuatana neema zake kwetu, wa tawaturi fadlihi, na kukithiri fadla zake. Falahu alhamdu kama yanbaghi lijalali wajhi wa adhimi sultani, ni zake yeye sifa njema Allah azza wa jalla kama inavyotakikana kwa utukufu wa uso wake na ukubwa wa ufalme wake. Subhanahu ay tanziha lahu amma la yaliqu binuuti jalalihi wa sifati kamalihi, hali ya kumtakasa Allah na kila kisichofanana na sifa za utukufu wake na sifa za ukamilifu wake. Wa hadhihi al-ibara tatadhammanu ma'na qawlihi fi al-hadithi al-muttafaq alayhi, ibara hii inakusanya maana ya kauli ya Mtume SAW sallam katika alhadithi almuttafaq alayhi, kalimatani habibatani ila arrahman khafifatani ala allisan thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ibara hiyo imekusanya maana ya hadithi hii ya Mtume SAW sallam alivyosema, kalimatani habibatani ila arrahman, kuna matamshi mawili anayapenda Allah, khafifatani ala lisan, ni mepesi kwa ulimi, thaqilatani fil mizan, ni mazito katika mizani. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Matamshi haya anayapenda Allah, ni mepesi kuyatamka katika ulimi, ni mazito katika mizani siku ya Kiyama, mizani ya amali njema. Matamshi haya mawili yanatia uzito katika mizani ya thawabu. Subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim. Hivyo tu. Kuna anayesema hivyo katika sisi? Wachache sana, wachache sana. Mpaka tukisoma kama hivi ndio tunakumbuka, oh, kuna hii Haya, mpaka kitabu kingine tuje kumbuka tena. Subhanallah. Qawluhu wa ashkuruhu ay ala ma an'ama wa alhama imtithalan liqawlihi azza wa jalla fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Qawluhu wa ashkuruhu ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu, washkuruhu, na namshukuru kwa vile anavyotuneemesha, wa alhama, na akatuongoza tukamtaja Allah, akatupa ilhamu ya kumtaja, imtithalan liqaulihi azza wa jalla, hii ni kwa kufuata na kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fadhkuruni adhkurkum, Nitajeni na mimi nitakutajeni. Washkuruli, na mnishukuru mimi, wala takfurun, msinikufuru. Qala Sheikh, wakhtalafa alulamau fi maana alhamdi washukri hal huma mutaradifani au la. Maulama wametofautiana katika maana alhamdi na shukr. Je, ni muwafiqani, maana yake ni sawa kwa sawa au la? Mutaradifani ay mutawafiqani au la? Fadhaba ila taradufihima Ibn Jarir at-Tabari sahibu at-tafsir wa Ja'far as-Sadiq wa ghayruhuma. Anasema kwamba ni mutaradifani mutawafiqani. Ibn Jarir at-Tabari amesema hivyo, sahibu at-tafsir, tafsir at-Tabari, na Ja'far as-Sadiq na wengineo wamesema alhamdu ndiyo shukuru, zinawafikiana maana yao, na shukuru ndiyo hamdi. Wadhahaba jama'atun min almutaakhirin ila tafriqati bainahuma, lakini wamekwenda katika kundi la watu maulamaa waliokuja nyuma kufarikisha baina ya hamdi na shukri. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, alhamdu yatadhammanu almadha wathanaa ala almahmud bidhikri mahasinihi. Hamdi inakusanya kumsifu huyo anayesifiwa kwa kutaja yale mazuri yake, sawaun kana alihsanu ila alhamidi au lam yakun, sawa ihsani hiyo ilikuwa kwa huyu mwenye kusifu au hajamfanyia ihsan. Hadha huwa alhamdu, almadh wathana ala almahmudi bidhikri mahasinihi sawaun kana alihsanu ila alhamidi au lam yakun. Washukru la yakunu illa ala ihsani almashkuri ila shakir. Shukr haiwi isipokuwa kwa ihsani ya huyo aliyeshukuriwa kumshukuru mwenye kushukuru, anamshukuru huyo aliyempa kitu hicho. Hii ndiyo shukr. La yakunu illa ala ihsani almashkuri ila shakir, mwenye kushukuriwa anamshukuru huyo aliyemshukuru. Hiyo ndiyo shukr. Famin hadha alwajhi alhamdu a'ammu min ashukri, kwa njia hii, kwa upande huu hamdi inaenea zaidi kuliko shukri. Limadha? Liannahu yakunu ala almahasin walihsan, sababu hamdi inakuwa kwa mahasin na ihsan, mambo mema na kufanyiwa ihsan. Fa inna Allah ta'ala yuhmadu ala ma lahu min alasma'i alhusna walmathali al'a wama khalaqahu fil akhirati wal ula. Allah subhanahu wa ta'ala husifiwa kwa vile ana majina mazuri na sifa kamilifu, wama khalaqahu, na kwa alivyoviumba, fil akhira wal ula, akhira na hapa duniani anasifiwa. Walihadha qala ta'ala, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhull wa kabbirhu takbira. Kadhalik وقال تعالى الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وقال تعالى الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة. وقال تعالى الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. Kwa hiyo himdi ni aamu min ashukri. Wa amma shukru fa innahu la yakunu illa ala al-in'am. Shukurani haziwi isipokuwa kwa kuneemeshwa. Fahuwa akhassu min alhamdi min hadha alwajhi, hii shukru ni akhassu kuliko hamdi kwa upande huu. Lakinahu yakunu bilqalbi walyadi wallisan, lakini kushukuru kunakuwa ni kwa moyoni na kwa mkono, viungo na kwa ulimi. Ashukru yakunu bilqalbi waliyadi wallisan, kushukuru inakuwa ni kwa moyo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemneemesha mtu neema zote hizi zatoka kwa Allah, kuzishukuru neema hizo kwa moyo. Waliyadi, Wengine wanafasiri waljawarih, na kwa viungo, kumshukuru kwa viungo ni kutekeleza ibada zake. Wallisan, na kwa ulimi kusema. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kama qil afadatkum an-na'ma'u minni thalathatan yadi wa lisani wal-dhamiru al-muhajjaba. Afadatkum an-na'ma'u minni thalathatan yadi wa lisani wal-dhamir al-muhajjaba. Zimekufeni faida naama, neema kwangu mambo matatu, vitu vitatu: mkono wangu na ulimi wangu na moyoni mwangu, moyo uliozibwa, moyo uliofunikwa. Afadatkum an-na'ma'u minni thalatha yadi wa lisani wal-dhamiru al-muhajjaba. Walihadha qala ta'ala i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. I'malu ala Dauda shukra, fanyeni amal enyi jamaa wa Daud kwa kumshukuru Allah. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, wachache katika waja wangu ndio wenye kumshukuru sana Allah. Walhamdu yakunu bilqalbi wallisan, hamdi inakuwa kwa moyo na kwa ulimi. Famin hadha alwajhi ashukru a'ammu min jihati anwa'ihi walhamdu a'ammu min jihati asbabihi. Kwa upande huu shukurani zinaenea zaidi kutokana na upande wa sampuli zake nyingi, kwamba kushukuru inakuwa ni kwa ulimi na kwa moyo na kwa viungo. Walhamdu a'ammu min jihati asbabihi, na hamdi nayo inaenea zaidi kwa upande wa sababu zake. Wa fil hadith alhamdulillahi ra'su shukri, alhamdulillah ndiyo ra'su shukri, asli ya kumshukuru Allah. Faman lam yahmadillaha lam yashkurhu, ambaye hajamhimidi Allah hajamshukuru. Wa fi sahihi ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna Allaha la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-akla fayahmaduhu alayhi au fayahmadahu alayha wa yashraba ash-shirba au ash-sharba fayahmadahu alayha. Allah anamridhia mja wake akila tu anamhimidi. An yakula al-akla, akila tonge moja, fayahmadahu alaiha, anamhimidi kwa tonge hiyo moja. Wayashraba sharba, akinywa tama moja, fayahmadahu alaiha, kisha anamhimidi kwa tama hilo moja. Wallahu a'lam. Unaelewa? Inna Allaha la yarda 'anil 'abdi an yakula al-akla fayahmadahu 'alayha wa yashraba ash-sharba fayahmadahu 'alayha. Allah anampenda mtu huyo, ukila tu alhamdulillah, ukinywa alhamdulillah. Wallahu a'lam. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Tutakoma hapa, tutakuja sherehesha hii wa masawi amali astaghfiruhu. Wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.